Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele inaonyesha wachezaji wa Simba na Yanga, Chama, Ibrahim Bacca, huku upande wa Simba ikionyesha Steven Desse Mukwala na Elie Mpanzu. Habari kubwa ikisema tukutane kwa Mkapa Juni 25, Young Africans akiwa nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa atamkaribisha Simba Sports Club, mechi ambayo imeahirishwa mara mbili. Namna hiyo. Ikumbukwe matokeo ya mchezo wa hapo jana, Young Africans aliibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Dodoma Jiji, huku Simba Sports Club akishinda bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar. Azam FC akibuka na ushindi wa mabao 3-2 ugenini dhidi ya Fountain Gate, na Coastal Union na Tabora United wakitoshana nguvu kwa sare ya bao 1-1. Nikukumbushe kuwa Miloud Hamdi, kocha wa Yanga aliyetua Yanga akitokea Singida Black Stars, hii itakuwa ni dabi yake ya kwanza katika ligi, wakati Fadlu Davids aliyetua Simba msimu huu kutoka Morocco, hii ni dabi ya tatu kwake, huku dabi mbili akipoteza kwa bao 1-0, 1-0. Dabi ya kwanza ni ngao ya jamii, dabi ya pili ni raundi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC Premier League. Ni kipi ambacho kitatokea Jumatano hii ya kesho kutwa Juni 25, 2025? Ni swala la kusubiri sisi sote kwa pamoja. Nikukumbushe msimamo wa ligi ulivyo baada ya raundi 30 kumalizika kwa timu nyingine, huku Simba na Yanga wakibakiwa na kiporo chao ambacho wao watakimalizia Juni 25, 2025. Yanga anaongoza akiwa na alama 79, Simba akiwa na alama 78, wote wawili pungufu ya mechi moja. Azam FC mechi 30 point 63, Singida Black Stars point 57, Tabora United 38, JKT Tanzania 36, Mashujaa 35, Coastal Union 35, Namungo 35, KMC 35, Pamba Jiji 34, Dodoma Jiji 34, Tanzania Prisons 31, Fountain Gate FC 29, Kagera Sugar 23, Ken Gold 16. Hivyo ndivyo msimamo wa ligi kuu jinsi ulivyo. Lakini pia Morrison anafurahia maisha ndani ya nchi ya ahadi, nchi ya Tanzania, nchi ambayo wachezaji mpira wengi wanasema ukija hapa ushindwe wewe tu. Lakini pia Arsenal yapasua kichwa kwa Sesko. Arsenal anazidi kukatishwa tamaa na striker wa RB Leipzig Benjamin Sesko. Ni kwa namna gani? Nenda kasome ukurasa wa 12. Lakini pia habari nyingine inasema hii ndio endorsement ya uchaguzi mkuu wa TFF. Ipoje hiyo endorsement? Nenda kasome katika gazeti hili la Mwana Sport. Lakini pia FIFA Club World Cup leo itaendelea, Atletico Madrid kucheza dhidi ya Botafogo majira ya saa 4 kamili usiku uwanja wa Rose Bowl. Mambo yakiweza kwenda namna hiyo nzuri kweli kweli. Lakini gazeti la Uelekeo Sport habari kubwa nasema bingwa ligi kuu NBC kujulikana Jumatano, kama sio Yanga basi Simba itabeba. Prisons Fountain Gate mchujo na wahusu. Kama tulivyosoma hapo awali, mchezo wa kesho kutwa ndio utakaoamua nani anakwenda kubeba kikombe. Lakini pia Azam FC asema wanaotaka nyota wetu waje. Uongozi wa klabu ya Azam FC umeweka wazi msimamo wake kuhusu wachezaji ambao wanahusishwa na usajili wa kwenda timu nyingine, na amesisitiza kuwa wako tayari kufanya mazungumzo na klabu yoyote ambayo inahitaji huduma ya mchezaji aliye chini ya mkataba wao. Kauli hiyo imekuja kufuatia taarifa zinazosambaa kwa baadhi ya wachezaji wa timu hiyo wakiwemo beki wa kushoto Pascal Msindo na kiungo mshambuliaji Faisal Salum wanaowaniwa na klabu za Simba na Yanga pamoja na timu kadhaa kutoka Afrika Kusini. Msemaji wa Azam FC Hashim Ibwe alieleza kuwa mpaka sasa klabu hiyo haijapokea ofa rasmi wala barua yoyote ya kutaka kumsajili Msindo, na kuwa taarifa nyingi zinazohusu wachezaji kuhamia timu nyingine zinaibuka kipindi hiki cha mwisho wa msimu. Lakini pia Young Africans, wananchi na sizitaki mbichi hizi. Klabu ya Yanga imeweka wazi kuwa lengo lao kwa sasa ni kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, huku akisisitiza kuwa tuzo binafsi za wachezaji si kipaumbele chao katika hatua ya sasa ya msimu. Kauli hiyo ya Yanga imekuja huku wapinzani wao wa jadi Simba Sports Club wakijivunia mafanikio ya mchezaji wao Jean Charles Ahoua anayeongoza mbio za kiatu cha dhahabu akiwa na mabao 16 kabla ya michezo ya jana. Anafuatiwa kwa karibu na washambuliaji wa Yanga Prince Dube na Clement Mzize ambao wote wawili wana mabao 13 kila mmoja. Kwa upande wa magolikipa, Musa Kamara wa Simba Sports Club anaongoza kwa kuwa na clean sheet 18 akifuatiwa na Djigui Diarra wa Yanga mwenye clean sheet 16. Akizungumza kuhusu mwenendo wa mbio hizo binafsi, ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesema msimamo wa klabu hiyo ni kwamba wanapambana kwa ajili ya ubingwa na si kwa minajili ya kutengeneza mazingira ya wachezaji wao binafsi kutoa tuzo. Lakini gazeti la Machinga Sport lenye limeandika Simba Yanga hapatoshi kwa Mkapa Jumatano kama tuliposoma hapo awali. Lakini pia KMC sasa kukomana Nkane na Andabwile, hawa wote ni wachezaji kutokea pale klabu ya Young Africans ambao bado wana mikataba, hivyo KMC wanakwenda kuwachukua kwa mkopo waje kutumikia timu yao msimu ujao wa 25-26 namna hiyo. Lakini pia kocha wa Yanga Miloud Hamdi amesema Pacome na Chama muhimu kubaki Yanga. Amevumilia we mpaka ameamua kusema ukweli hata kama ataondoka ndani ya klabu ya Yanga. Huyo si mwingine bali ni kocha wa Yanga Miloud Hamdi. Baada ya kupasua ukweli kuhusu Pacome Zouzoua, kocha Hamdi alisema kama kweli viongozi wako katika kuimarisha kikosi, basi Pacome anastahili kuendelea kubaki Yanga. Lakini pia alisema Pacome ni miongoni mwa wachezaji muhimu katika timu na hata mashabiki wanafurahi wakimuona uwanjani. Pacome atakuwa msaada mkubwa katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao baada Ya Stephane Aziz Ki kuondoka na mashabiki wa Yanga sasa wameweka imani kubwa kwa mchezaji huyo. Hivyo basi kocha yeye ameweza kuomba kwamba bwana Pacome na Chama hakikisheni wanabaki kwa ajili ya kuweza kutumikia msimu ujao. Niseme sina la ziada, jina langu ni Hamza Saifu, Instagram I am Hasech. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejiri.